Kipaji ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho, na sisi Kiswahili TV ni kukuonyesha kile alicho nacho. Mimi naitwa Deco B, natokea Asiri, jiji la matajiri, Tanzanite na utalii. Twenzetu ukaone aliyomo. Bana, mambo vipi?
Full moment gani?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Majina nani hapo?
Chamchicho Ganzi from Congo na so Congo DRC wala Congo Brazzaville, ni Congo ndani ya TZ.
Au unafanya mziki, unafanya comedy?
Da, mimi nafanya vitu vyote, comedy naishi ndani ya comedy, alafu muziki na unafanya.
Chamchicho, kwa nini unajiita Chamchicho?
Chamchicho ni jina fulani ambalo limehusika na wakuu kutoka chini. Unajua mimi nyoka wakuu. Hilo jina ni gumu, limetokana na baada ya moto kulia manta. Akutana na hiyo jina yenyewe imechorwa huko chini.
Ukisema linahusika na wakuu kutoka chini, chini ya wapi? Wakuu wa wapi?
Mererani, yani wakuu ni wale waliokuwa chini, wanaofuata moto.
Au unachimba madini?
Mimi nachimba madini.
Ani nyoka?
Yani kama ni ile kizazi ni kizazi cha nyoka.
Okay. Oh, tuanze kwenye vazi ulilovaa. Hili vazi linaitwaje?
Hii inaitwa Balgate mkali.
Balgate.
Balgate, afu hizi Balgate zenyewe zinapatikana kwenye manta kwa Chusa. Yaani ile shaft ya kwa Chusa, wale wanaojua, wale machaliwa OPEC yote wanajua kwamba ile Balgate ni nini.
Chanzo cha kuweka mambao mbao. Hizi ni mbao, si ndio?
Hii ni mbao mbao hizi ni mbao.
Mambao mbao. Kwa nini mambao mbao? Hii idea uliipata wapi?
Ni idea ambayo kutokana sasa tuko katika maeneo machimboni. Kwa hiyo ni idea ambayo tumeshuka chini kuangalia ile kitu, kwa nini nikasema nisitengeneze kitu kama hichi. Na kimekuwa ni kitu ambacho kimekuwa ni kikali, ni kitu ambacho kimenyooka, afu mimi ndio baba wa hichi kitu.
Uliwaza nini mpaka hii idea kuja?
Hii baada ya kuelekea kwenye mashindano ya BSS, so ili nilikuwa naenda Dar. So Arusha nilikuja kivingine, nikatamani kwenda Dar kivingine tena. Nilivyoenda Dar kwa hiyo nikapata idea, nikabidi nifanye hicho kitu.
Ili vazi lina uzito gani hapa lilipo?
Baba hapa ni kama kilo 25 tu, sio nyingi sana.
Hazikulemei?
Haziwezi nilemea maana sasa kama chini yenyewe nashuka huko na kilo 50 kushuka chini, mavitu marobota, kushuka nao chini kubeba maji ya wakumba kama nta mamondo ya kubeba machorongo. Haiwezi nilemea maana sasa unajua ni mavitu ambayo mimi nimeshazoea.
Matengenezo yake yametumia gharama kiasi gani mpaka kufikia hapo lilipo, mpaka unalivaa hapo?
Hapa imekula hela nyingi sana. Hatuwezi calculate. Imekula hela nyingi sana sasa.
Kwa sababu mimi nachojua mbao ni bei ghali. Sasa niambie, hii umetengeneza kwa kutumia matirio gani?
Imekula hela nyingi.
Lakini pia upande wa gharama, makadirio inaweza ikafika bei gani?
Sasa nashindwa kukadiria, labda mpaka nitafute mwanasheria wangu au mpiga mahesabu wangu. Yani labda mpaka nimpigie simu moja calculate ase.
Muhasibu,
Mimi kama mimi siwezi nika calculate mpaka mhasibu wangu. Naweza akatupa majibu.
ili vazi ulilovaa lina nafasi gani kwenye sanaa yako?
La nafasi kubwa sana kunitambulisha kwenye jamii, la nafasi kubwa kunitambulisha mimi kwenye media, yani popote napopita nakuwa tofauti na wengine. Kwa hiyo mtu akiniangalia mimi ataniona mimi afu ataona kitu nilichovaa. Asilimia kubwa watu wanapenda sana kitu ambacho mimi nimekibeba hicho. Yaani hii ndicho kivaa nakipenda kuliko. Kwa hiyo mimi nawapa hii ni kama inakuwa ni kama culture fulani hivi. Maana yake hata hii hapa angekutana nao Mrisho Mpoto angeishi hapa. Sema ndio hivyo sasa alikuwa hapo katika matukio, sema mimi nikawa niko chini.
Okay. I say, mpaka sasa ni ugumu gani unaopata kutembea na hili vazi?
Da ugumu wake labda ile kutokana labda kupanda mandinga. Nikipanda ndinga ndio inakuwa ugumu. Yaani ile ugumu unatokea kwenye kupanda ndinga. Pale kwenye city nini ndo kukaa kidogo na yenyewe inasumbua. Kwa hiyo nilivaa kama ni vazi fulani la fashion, li show fulani hivi, labda unataka ukafanye mahali unatinga.
Okay, Chamchicho, pamoja na vazi lako, muonekano wako, sisi tukutegemee kukuona kwenye sanaa ipi? Wapi uliposimama zaidi? Ni kwenye comedy au ni kwenye mziki? Lakini pia kama umesimama zaidi kwenye comedy na mziki, tunaweza tukapata vionjo vya sanaa yako kwa mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kukutazama, hawezi kukuelewa zaidi.
Da, yaani sasa hivi kasi na utafuta hata kama utanikuta kwenye comedy, lakini mimi naupenda muziki.
Okay.
Mimi naupenda muziki sana.
Mziki wa aina gani unafanya?
Mimi nafanya hip hop.
Hip hop, michano kidogo inapatikana?
Michano inapatikana.
Twenzetu mwana.
Okay, sivimbi na Vanguard wala Alteza. Du usishoboke, nitakuteketeza, nitakutelekeza, nitakusereresha, nitakufedhehesha na kuelewesha. Maisha bado rosto, nami niko msoto, fata zangu ndoto, nyingi changamoto, mbele naona ndoto, mbele naona poto, mbele naona toto, I'm out. Yeah, hii fulani hivi ambayo ni ngoma ambayo Soon itasumbua sana.
Hatari sana. Awe ni chali wa Chuga, ni kwa nini machali wa Chuga mnafanya sana hip hop sio bongo flava?
Kutokana na asili yetu sisi ndio hiyo. Yaani Arusha ni asili yetu, kukaa kibishi, kukaa kigumu. Ndio maana tunaishi katika matatizo mengi, alafu tunaishi na watu waliokuwa na vitu vingi. Yaani watu wabishi kwamba hamna mbili. Kwa hamna mambo ya kubembelezana. Kwa kuwa tumetoka katika maisha kwamba hamna mbili, hamna moja, hamna maisha ya kubembelezana, kwa ndio maana tunaishi kibishi.
Okay, sanaa yako umeanza lini kuingia katika mziki?
Mi kitambo kuanzia 2010 na ngapi, 18 kama sikosema, nilianza mashindano ya BCS kuanzia mbili na miaka kama 4 hivi kwenye BCS nikiwa napambana. Kwa hiyo nahisi mimi sanaa yangu nilianza kitambo sana.
Wasanii gani waliokushawishi kuingia katika mziki?
Moja Papa Mafido. Papa Mafido alionishawishi, mwingine Motra the Future. Kwa hiyo wale watu ambao mimi dogo janja, yani nahisi kama dogo janja sana sana, maana mimi dogo janja sana anza muziki mimi niko zangu mbali sana. Yani niko bado niseme niko machungani. Yani niko huko boo kabisa yani. Kwa hiyo ni ile yenyewe anatoka na ile nyimbo yake kwanza ile hakuna dogo anachana kama mimi. Mimi yenyewe nakuja maana mimi mtaani kwangu mimi ndo nilikuwa mimi mtu mwenye smart. Kwa hiyo mimi naanza kusienda kufuata kwenye studio, naenda kuubani ule wimbo, mimi ndo nakuja mtaani nawasikilizisha watu. Kwa hiyo mimi yani dogo janja ndo mtu ambaye kwa nikasema kama kuna dogo anachana zaidi ya mimi, nikaona huyu mwamba ameni inspire
Ile ngoma ulikuwa unaizingatia sana.
sana.
Michano yake unaikumbuka?
Ni kitambo naona kama Medula nayo imesha format kila kitu. Lakini labda nikae chini nianze kuifanyia review.
Niambie kuhusiana na Papa Mafido, katika game lake, yule ni mziki, ni msanii wa comedy, ni mhamasishaji wa masuala ya kijamii, kitu gani kinakuvutia kwake?
Papa Mafido ni kitu ambacho kinanivutia kwa Papa Mafido kwamba ni mtu ambaye anajiamini, afu anajikubali, afu ni mtu ambaye hawazi. Ya, hawazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ametoka mbali na game. Ya, kwa hiyo ni mtu ambaye nikimwangalia mimi natamani kupita anapopita yani. Kwa sababu naona mafanikio yake, naona harakati zake, naona anapopita, naona kila kitu anachokifanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfuatilia kwa asilimia kubwa sana. Ya, ni mtu ambaye yani so kwa asilimia alofika mpaka sasa hivi mjomba wangu yule yuko rali sana. Yani kama ngazi amepanda ngazi ya juu sana. Kwa hiyo big up kwake.
Mionekano yenu imekuwa inahusishwa na uone, watu kuona kama vile nyewe mnatumia zaidi vilevi. Ili unaliongeleaje? Lakini pia kwa upande wako unatumia kilevi gani?
Ba mi labda soda mwe. Mimi natumia labda soda nitumie na mafruto fruto nini majuice juice. Sitaki kuunguza maini. Na situmii kilevi chochote mimi, sisizi, smoke, yani hamna chochote ninachokitumia mimi. Yani unavyoniona mimi niko automatic na so manual. Ya, kwa hiyo sina kilevi natumia mimi, na kufananishwa na watu ambao wanasema kwamba ni gani tunatumia, labda wengine wanatumia. Najua kwa sometime na nyewe watu wanaharibikiwa kwa sababu ya kufuata mazingira na tabia. Yaani maana yake unatakiwa ubadilishe yani mazingira usikubadilishe bali wewe ubadilishe mazingira. Kwa hiyo hata kama utaenda kukutana na watu wanaosizi wanamoka, sio kwamba wanasizi na usizi. Hapana. Haileti maana kwa sababu hata pointi ya mwisho ukilewa ukimaliza hamna kinachoongezeka. Ya, bali itakuwa ni fezea tu.
Watu wa mikoani wanaochukulia nyinyi ni wauni wauni, una ujumbe gani kwao?
Sasa kama ni wauni, sisi wauni kwa sababu sisi hatupendagi ujinga. Yaani sisi wauni, yaani kwa sababu sisi tuko kwenye msimamo afu tuko kwenye sheria kali kwamba sisi tunachokitaka ndo kinachotakiwa kufanyika kwa wakati huo, kwamba tumekubaliana ni hivi ni hivi. Alafu kwamba tukilemewa mazingira tutakuwa tukuonyesha kwamba sisi ni nani ili heshima iwepo, kwa sababu ukicheka na kima nahisi ni nyani, ukicheka na nyani utavuna mabua. Kwa hiyo tunakuwa serious alafu tunakuwa automatic sana. Hatutaki mambo ya kiwaki, ndio maana tunaonekana kwamba sisi ni wauni kwa sababu hatutaki kupindishiwa. Tunataka kunyooshewa, ndio maana tunakuchana shortcut.
Machali wa Chuga wameniambia ni watu ambao hawatakagi ujinga. Kwani nyie mkoje mpaka mseme hamtaki ujinga?
Yaani maana yake ni ujinga, maana yake pale ambapo tunataka kuwa really, tunatakiwa tuwe really.
Hip hop sana.
Yani sio kufake, so issue.
Kufeki ni kufanyaje?
Yaani kufeki ni dalili kwamba tunatuonyeshia sisi kwamba wewe una kitu fulani na hauna. Alafu baadaye point ya mwisho unakuja kushindwa kuishi. Yaani kutokelezea mbele ya jamii kuonekana unajifanyaga una kitu fulani na hauna.
Si mavazi kama haya mwanangu, watu wanaona kama vijana mnaharibikiwa.
Hatuwezi haribikiwa kwa sababu sasa sisi huko hatuwezi haribikiwa, maana sisi tunawapa vitu ambao watu hawana. Na sidhani kama kuna mkoa wowote yani tofauti na Arachuga au A City, A Town, A Mokomoko kwamba kunaweza kuwa kuna vitu adimu kama huko. Yaani sisi ndo tuko kipekee yetu, maana yake hii ni nchi yetu.
Moja ya jambo lililowatilia aibu zaidi na kuzomewa Na vijana pamoja na watu wanaoishi Dar es Salaam ni swala la Dangote. Limefanya mnazomeo zaidi kwenye mitandao. Dangote alikuogopesha kiasi gani?
Mimi Dangote hajaniogopesha kitu chochote. Dangote hajaniogopesha kitu chochote. Unajua hata ukifuatilia ukiangalia interview nyingi sana labda machali wanaofanyia wale wanaropoka tu mameni. Wakwambie tu really. Wale machali wanaropoka. Yaani kila mmoja anaongea kwa sababu ya media au kwa sababu iende na itambulike, lakini wanakosea. Je, unatakiwa utazame before kabla wewe chali kuharibikiwa kwa vile. Je, alikuwaje awali? Unajua usimhukumu mtu pale pale alipoanzia tatizo, kwa sababu leo magereza, leo jela zote zina watu walioua. Na watu wana historia kubwa ya kuua na wamewekwa ndani. Sawa bana, kile kitendo sio ule mwamba amekifanya vile. Kwa nini kiliangukia sana kwa wanawake? Wanawake wana mdomo. Yaani unapokuta sometime yani mwamba ameamua kumvuruga mwanamke, yani wana mdomo yani chali yangu. Wanawake wana midomo kinyama yani. Kwa hiyo yani mimi siwezi nikasema ni gani kweli amezingua, mimi sikatai. Kuzingua kuchukua ile masheria kumkili mtu kumfanyia kitu kiroho mbaya ile sio oji, ana sio official. Lakini wanaomfanyia wale machali wanaomsemea ni gani ni gani, eti ni boya, ni shetani, ni nani wanamtangaza design fulani, wanatakiwa wajifikirie kuna leo na kesho. Kuna leo na kesho, kuna wao, kuna familia zao, kuna watoto wao, kuna ndugu wao, yani kuna generation inazunguka. Yani usiongee kwa sababu ya atakuwa ufikirie. Alafu sasa unafikiria ndio uongee. Ikakoroga kweli kazingua, je, kamekosea ama kosa yote, je alipaswa uwawe? Kama alipaswa uwawe bakini. Lakini kama hakupaswa uwawe basi angekaa ndani. Kwa hiyo machali wa da kuongea, hao machali wa da wenyewe ni warembo. Tena ni warembo kinyama, ni machali wa da ni warembo tena, yani ni warembo na ni walaini. Na kama hawaamini waje.
Waje wapi?
Waje Chuga.
Kwani Chuga kuna nini jomba?
Hawaje tu. Yaani hao wanaopiga mdomo kwamba maana wanafuatilia comment nyingi eti wachali wote wa Arusha mnakuwa mnakalishwa na uchali mmoja hapa. Waambie wao waje waishi hapa.
Lakini kuna machali wa Chuga walisema oh, Dangote alitufanya tunalala saa 10.
Sasa hapa maana yake utapita muda wote. Yaani maana yake wewe ni snitch. Yaani ni mnafiki. Kwa hiyo walibidi walale huo muda.
E bwana, hii ni Kiswahili TV. Kumbuka tunatokea jiji la hip hop, makao makuu ya HOP. Jina langu mimi naitwa Deco B. Tunawakilisha habari na burudani, hapa ndipo pahala pake. Niko na mwanangu Chamchicho, huyu ni broker pia anachimba madini, lakini pia ni comedy moja usipime, anafanya ma hip hop, ma HOP kama unavyoona anawakilisha. Haya ni mambao mambao. Ni jinsi gani basi Arachuga tuko tofauti na tunafanya ubunifu wa hali ya juu. Ulishaona vazi kama hili? Amnaga babu, hii dunia amnaga. Yaani ni tofauti. Lakini pia amani na upendo ni kitu ambacho kinatawala, na kwa sasa tuko kwenye kampeni ya kupinga madawa ya kulevya. Tunahakikisha kuwa matumizi ya bangi, mirungi, vitu vibaya vibaya ndani ya Arusha hatutaki kabisa. Ni huu mji tunataka uwe mtakatifu kama Romani ya Italia. Mwanangu Chamchicho, una neno gani kwa mashabiki zako?
Hapo kuna kitu nimekisikia kwanza hapo ulikuwa unakizungumzia kwamba wanakataa kwamba madawa kulevya na nini na nini.
Okay.
Nahisi kwamba serikali inatakiwa ipambane kiasi kikubwa sana ya kwenye masuala. Na sidhani, nahisi kama ile elimini iliyopita Mererani, sijui nahisi kama ni 2000 ngapi, kama sio na sita, sijui ilikuwa ni 90 na ngapi. Kama sio 96 kama sikosei, yani katika zile dalili za kufikiria. Mimi nahisi kwamba wenyewe wana kumbukumbu kama serikali, yani kama system, maana serikali ni system. Kwa system kama system nadhani ina kumbukumbu nini kilifanyika ili kuwatoa watu kule chini. Kwa watu wanatakiwa, so hawawezi maliza bali watapunguza, bali wapambane nao ili kuwapa watu elimu.
Okay.
Kwa hiyo elimu ndio kitu kinachohitajika na kinatakiwa kifanyike kwa hali ya juu. Maana yake elimu ni nini? Elimu kwamba wewe kunielimisha mimi na kumuelimisha mwingine. Je, una uwezo wa kuzuiaje? Sidhani kama serikali inashindwa kuzuia hivyo vitu, vinaingiaje? Yaani achana na sisi tunaotumia au machali wanaotumia, vimefikaje kwa wao machali?
Okay, Chamchicho, mtu ambaye angependa kufuatilia pia kwenye peji zako za mitandao ya kijamii anakupataje?
Mimi ni Chamchicho Ganzi, ukipita TikTok ni Chamchicho Ganzi, ukipita Insta ni Chamchicho Ganzi, ukipita FB ni Chamchicho Ganzi, kote ni Chamchicho Ganzi.
Aha, oh, unawaambia nini mashabiki zako watarajie project gani ambayo itatoka kwako hivi karibuni?
Na hizi soon kuanzia Yani karibuni hapa naanza kushuti comedy, kwa hiyo nitaanza kufanya clip ambazo zitakuwa ni content kali. Nahisi ni mambo tu tulikuwa tuna seti, kwa hiyo nahisi soon vitu vitakuwa ni vingi, kwa hiyo watu watembelee kwenye page yangu ili kupata maudaku udaku, maudambo udambo, mambo vionjo onjo, mambo mingi mingi.
Katika kuchimba madini pale ni kitu gani uwaga kinakupaga mshtuko sana ukiwa kule chini mgodini?
Kwa hiyo kule moto ikilia, yani kule moto ikilia kwanza, yani kama uko ujua moto, kwa maana moto inatangazwa, isipotangazwa maana yake ile mwamba ukitikisika, yani vibration inayotokea pale chini ni kubwa sana. Kushuka chini kule nayo ni kazi, kupanda juu ni kazi.
Au vipi?
Afu unajua tena tunapambana tena, ndio hiyo tunapambana. Ukiona tumekuja huku duniani, maana tunapambana na huko, maana kule kuna masilicosis, yani makifua. Kwa hiyo unakuta mtoto mdogo kifua kibongoto tayari ameshajaa.
Hakika
Umeona? Kwa hiyo ni mazingira tena ambayo tunapambana, ni fezea, lakini ndio hivyo sasa, hamna namna.
ni fezea. Hakika kubwa basi huyo ni Chamchicho mwanetu ambaye tutembelea studio za Kiswahili TV. I hope umeenjoy hiyo exclusive kali pia ambayo nimepiga nayo, umejua mavitu kibao. E bana, mimi naitwa Deco B, endelea kukaa nasi na kushukuru pia kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwa habari zingine za entertainment, habari za na burudani, hakikisha pia unatusubscribe. Unatokea makao makuu ya Hip Hop Asili.